Nafikiri watu wengi watakuwa wameshtuka na taarifa hii na wengi sana watakuwa wamehuzunika kutokana na taarifa hii. Sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa amefurahia kusikia BDozen kuondoka Clouds. BDozen alikuwa kama roho ya Clouds FM na vijana wengi walikuwa wanasikiliza kipindi cha mchana kile XXL, mimi mmoja wapo, kutokana na nguvu alionayo BDozen, ushawishi wake na uwezo wake mkubwa katika utangazaji. Ila kwa sasa hivi BDozen amehama Clouds na sasa hivi amehamia EFM. Siku ya leo Majizo, mmiliki wa TVE pamoja na EFM, ametangaza kwamba BDozen kuhamia EFM, na kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema, nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE Tanzania tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamis Mande au BDozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM na TVE. Kama unavyoona hapo unavyoshuhudia, BDozen kuanzia sasa hivi ni mtangazaji wa EFM na sio mtangazaji tena wa Clouds FM. Taarifa ambayo imeshtua watu wengi sana kuamka kuona kwenye social media kwamba BDozen sasa hivi hayupo Clouds FM. Na posti yake ya mwisho kuposti akiwa Clouds aliposti siku 5 zilizopita, na jana ilikuwa ni siku ya kutetea haki za binadamu kule Marekani baada ya kifo cha jamaa mweusi Floyd. Aliposti picha nyeusi, watu wengi jana kwenye social media waliposti picha nyeusi na yeye aliposti hiyo picha nyeusi. Lakini baada ya hapo wiki moja iliyopita, siku 5 zilizopita, ndio mara yake ya mwisho kuposti picha ikiwa Clouds FM kupitia social media. I said tunawaza sana XXL itaendaje bila BDozen, maisha yatakuwaje kusikiliza XXL bila BDozen.